Na kuyatumia maji. CCM oye! Jambo hili wana Mdunduwalo, najua iko miaka kadhaa nyuma mlikuwa kama akina Tomaso, mkiambiwa kuna jambo fulani linafanyika, mlikuwa mnapata tabu kuliamini, mnajikunja kunja nalo, lakini mwisho wa siku ukaona. Wakati Jenista Mhagama anajenga zahanati ile pale kwa kushirikiana na nyinyi wananchi, Jenista alikuwa anawaambia endeleeni kuniombea, mimi nitafute fedha kwa ajili ya kuhakikisha ile zahanati inakamilika. Wananchi wa Mdunduwalo mlikuwa mnaona kama kukawia. Ndugu zangu mnaokwenda kusali kanisani wanasema kwa Mwenyezi Mungu siku moja ni kama siku 1000, lakini kwa Mwenyezi Mungu siku 1000 ni kama siku moja. Ishini kwa matumaini. Na sasa mheshimiwa mbunge wenu ambaye yeye muda wote huwa tunawaambia hana ndoto ya mambo mengine zaidi ya kuwatafutia na kuwaletea maendeleo. Leo amemaliza mradi wa maana kabisa pale. Leo tunatibiwa pale Mdunduwalo. Uongo kweli? Mdunduwalo oye! Jenista Joachim Mhagama mbunge oye! Wameshirikiana vizuri na mheshimiwa diwani. Mmempata mwakilishi wa wananchi wa kata hii, Monica ni mwakilishi sahihi. Unajua, chukua mtu ambaye anabeba changamoto, anabeba matatizo ya watu wake, anayapeleka kwa ajili ya kuyatafutia majawabu. Monica ni mtu sahihi kwa watu wa Mdunduwalo. Mpigieni makofi mheshimiwa halmashauri, kwamba alikuwa anagalauka miguuni mwa Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama mara zote akiitaja Mdunduwalo kuwa na changamoto kubwa ya maji. Itakumbukwa Monica huko wakati tulipoagiza hizi mamlaka za maji kwa maana ya RUWASA waende wakaangalie vyanzo vya maji vilipo na hatimaye wana Mdunduwalo mpate maji. Monica huyu alikwenda mguu kwa mguu pamoja na wataalamu, lakini kwa sababu siku hizo hamkuwa mmemwombea Monica, alipata ajali mbaya sana, mguu ulivimba sana. Yote hayo alikuwa anahangaika kwa ajili ya watu wa Mdunduwalo. Ataingia kuomba ridhaa kwa wananchi wa Mdunduwalo. Sasa kurogwa kukiwepo, tunaweza kuanza kusitasita, tuanze kuwaza sijui nani aje, sijui nani afanye nini. Kanisani tunaambiwa haiwezekani mtu akachimba msingi akajenga, halafu mwingine akaja kujenga juu ya msingi huo. Sisi moye. Jenista anajua, ndio maana anajua watu wa Mdunduwalo wapi mlikuwa mmekwama na aanze na lipi. Alianza na zahanati, amemaliza, madarasa anaendelea nayo, lakini leo amekuja kutuletea jambo la msingi na muhimu. Jambo la kuwa na maji ni jambo muhimu sana, au mnasemaje ndugu zangu? Maji ni uhai, maji ni uhai. Najua umuhimu wa kuwa na maji. Jenista anajua umuhimu wa kuwa na maji. Anajua ndugu zake nyinyi mnataka kunywa maji. Anajua ndugu zake nyinyi mnataka kuoga na kuosha nguo. Uongo kweli jamani? Sasa Jenista leo ametafuta, zimetajwa fedha hapa za mradi bilioni 2 na hela kadhaa, sio milioni 2, bilioni 2 zikimwagwa hapa shilingi 5,000 5,000 mtagombania na mwisho wa siku mtaniachia mimi lundo lingine ndio nao nyumbani, maana ni pesa nyingi mno. Mheshimiwa Jenista Mhagama, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa namna ambavyo unaamua kuyaona matatizo ya ndugu zako wa Mdunduwalo, na ndio maana leo umewaletea maji. Maji yanatoka katika chanzo maeneo mbalimbali. Tuwaombe mkavitunze hivyo vyanzo, nendeni mkavilinde eneo hilo ambako ndiko chanzo ambako maji tutayapata tunywe. Msifanye shughuli za kibinadamu. Acheni kulima bustani huko, acheni kufanya jambo lolote zaidi tu. Tuendelee kuiagiza serikali huko ambako chanzo cha maji cha wanamdunduwalo kimepatikana. Wakati wa msimu wa mvua, nendeni mkaendelee kupanda miti ambayo ni rafiki kwa ajili ya maji. Mdunduwalo oye! Mdunduwalo safi. Waswahili wanasema tabu iko pale pale. Sisi moye, hebu msirudie tabu, patunzeni kule. Lakini mwisho hapa leo mmeona watoto wa wenzenu ambao Mheshimiwa Jenista Mhagama amewaleta. Amekuja wamesaini hapa. Kusaini maana yake ndio wanakwenda kuchukua zile fedha ambazo Jenista ameenda kutafuta, ameenda kumwomba Mheshimiwa Rais, na nyinyi mnamjua Jenista. Kwa yule mama, yeye ameitwa kiraka chake. Hivi kuna mtu huwa anabandika kiraka alafu anakiacha? Si muda wote anatembea nacho, kila alipo akikaa amekaa nacho, akilala na watu, sio jamani? Huyo nyinyi wala sio kuhadithiwa. Nyinyi mlimsikia Mheshimiwa Rais juzi alikuja hapa wapi pale Peramiho, akasema Jenista huyu ni kiraka changu. Alisema akusema? Alafu akasema neno gumu sana ambalo halijawahi kutamkwa mahali popote, isipokuwa kuna mtu mmoja anaitwa Gabrieli ambao huwa mnaenda kanisani mnajua. Alitumwa akaambiwa nenda kamuone mrembo mmoja anaitwa Mariam duniani. Huyo kamwambie maneno mazuri yote, lakini mwambie na uzao wa tumbo lake umefanyaje? Umebarikiwa. Uongo kweli? Kama mnasali uongo kweli? Tumsifu Yesu Kristo. CCM oyee. Mheshimiwa Rais aliposimama akasema libarikiwe tumbo lililombeba Jenista. Alisema kusema? Alirudia kama sio mara tatu mara nne. Maana yake ni nini? Anawaunga mkono watu wa Mdunduwaro kwa maamuzi sahihi mliochukua kumchagua na kumfanya kuwa mwakilishi wenu bungeni. Mpigeni makofi Mheshimiwa kwa ajili ya maji. Watakapoanza kutekeleza huu mradi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunaomba walindeni. Shida zao za mchana ziwe zenu wana Mdunduwaro, naweza mwezi. Shida zao za usiku ziwe zenu, mnaweza mwezi. Ukiwa na kamua kakuku kayai mpelekee, yupo hapa kwa ajili ya kutuletea maji. CCM oyee. Kwa hiyo mkafanye hivyo, watunzeni, hakikisheni hawapati mafua wala vichomi, kwa sababu wapo kwa ajili ya kutuletea nini? Maji. CCM oyee.